Kwa kweli hali ya ushindani imekuwa imeongezeka, imekuwa kubwa nzuri. Kila timu imekuwa ikicheza mchezo wa kuvutia huku ikiwa inatafuta matokeo na hatimaye tumekuwa tukipata burudani ya kutosha. Kwa hiyo tunategemea pia nusu fainali, timu zote zilizofuzu kwenda nusu fainali ni timu bora. Kwa hiyo tunategemea mchezo huu wa leo nusu fainali ya kwanza utakuwa bora zaidi, lakini pia mchezo wa kesho na wenyewe utakuwa bora zaidi. Na mashabiki wengi wanaojitokeza katika kuangalia hii michezo wanachotegemea ni burudani ya kutosha kutoka kwenye timu zote mbili.
Hali ikoje ya mwitikio wa wadau na mashabiki wa michezo?
Na hali ya mashabiki, mwitikio pamoja na wadau imekuwa kubwa. Watu wanajitokeza kwa wingi kuangalia mpira, japo kuna changamoto zinatusumbua za hapa na pale, baadhi ya mashabiki kuwa wanafanya fujo, lakini tujaribu kuwasiliana na mkuu wa polisi leo alituhakikishia kujaza polisi wa kutosha kwa ajili ya kulinda amani. Lakini mashabiki wanajitokeza sana kwa wingi kwa ajili ya kuja kuangalia mpira na kupata burudani za kutosha katika viwanja hivi vya Samia Suluhu Stadium Sabasaba kata ya Ilolo Mpya. Na mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu tunaosimamia mashindano, kwa niaba ya wanamichezo wote kanda hii ya Isimani, tarafa ya Pawaga na wadau wengine wote wa michezo, tuchukue fursa hii kumpongeza sana ndugu Festo Kiswaga kwa moyo wake wa upendo kwa wanamichezo. Hakika ameonyesha anapenda mpira, anataka tuendelee kucheza mpira, anataka tuendelee kupata burudani. Hivyo mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu nampongeza sana, aendelee na moyo huo kila wakati, atusaidie, aendelee kutusapoti, asichoke. Jambo la pekee sana ambalo sisi kama viongozi wasimamizi wa hii michezo tunamuombea afya njema. Tunamuombea afya njema ili aendelee kushirikiana nasi wakati mwingine. Maana kwa sasa kashirikiana nasi mpaka tunaendelea katika kufika hatua za mwisho, yuko nasi bega kwa bega. Kila hatua tumekuwa tukimjulisha, lakini naye hachoki kupata taarifa za mashindano yetu yanavyoendelea. Jambo pekee ambalo ningetamani kuambia wanamichezo wote katika ukanda huu, kwa pamoja tuungane kumuombea Festo Kiswaga apate afya njema. Mungu abariki kazi za mikono yake, ili pengine wakati mwingine tuendelee kuwa naye katika mashindano yetu ya mpira wa miguu na katika shughuli nyingine ambazo tunaweza tukafanya naye. Lakini jambo la pekee ninawaalika kwamba tutakuwa na nusu fainali bora zenye ulinzi na amani ya kutosha. Tutakuwa na fainali bora kabisa ambayo katika kipindi chote haijawahi kutokea. Tutampata bingwa katika mazingira ya uhalali ambaye atachukua kitita cha shilingi milioni 3 baada ya kujinyakulia ubingwa.